Kishachafuka tayari, kutakuwa kuna tatizo. Ya. Ngoja tuone usalama. Makolo munyereke ikirihiyo amagambo girabuye. Hey, haya, ah. Kaondoka jamani, na huyu tena kafa. Ya. Sasa hapa mbona mambo yameanza kuchangamka hapa? Kumbe kama jana ningefanya mchezo tu na binti yangu, tulikuwa tunaondoka masikini ya Mungu. Jamani, nini hiki kinanikuta mimi? Sasa kumbe huyu nyoka nikimuchezea ataniendesha na mimi. Dawa ni kupambana sasa, nijipange vizuri, na hili swala sio la kukalia kimya. Hapa ni kwenda kuongeza nguvu na kuangalia namna ya kumkontrol. Atamaliza watu wangu huyu. Ya. Ya.
Roho za mababu zisimame nasi leo. Keni nimesimama kusaidia watu. Nguvu hizi si zangu, ni zawadi ya juu. Zamani nilikuwa mhuni wa mtaani, lakini leo nasimama kulinda maisha ya wengi. Nilitembea gizani bila njia wala mwanga, lakini sasa roho imenipa wito wa kusaidia. Kijiji changu kinaniita, kinahitaji amani, ndiyo maana nasimama bila kuogopa vita. Hey, Mora.
Mwasiti binti Kitwilo, sikia nikupangilie kodi sasa. Pigo ambazo mmeleta sizo kabisa. Hivi kwanza nyewe mnajikuta kina nani? Kwenye hiki kijiji mnajikuta makontawa eh? Yaani mmeamua kumzingua bi mkubwa wangu. Sijafoka, nimetulia. Oa, kama mtaki shari, hamtaki kwenda hospitali, mwambie mzee wako mtulie. Mpira dakika 90, nyewe mmecheza 80. Hizo zilizobaki nitazimalizia mimi.
Samahani, kwani huku kuna milembe? Naongea na wewe, kuna milembe huku? Maana unatembea kutana tu na watu njiani, Mwasiti, Mwasiti, kwanza jina langu umelijulia wapi? Kuvaa hiyo minguo miekundu umejikuta blani. Wewe si utaila na uchizi na kusumbua wewe. Halafu jua lote hili sijui saa 7 sijui saa 8 una kazi ya kutembea tu kutembea tu. Wewe ni maonyesho wewe. Hebu acha utaila banafu jishikilie unavyoniambia sijui pigo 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 gani unazozisemea wewe? Eh? Au ndio umetumwa hivyo? Aliyekutuma tu nikutoe wasiwasi. Kamwambia hivi, nimekutana na Mwasiti. Kasema simuwezi kwa lolote. Yaani wewe bado ni kifaranga. Kaoge maji ya mwaroni.
Keni hapa. Mwambie huyo mzee wako atakuja kuumia.
Simame nasi leo.
Mkuu, naomba unisamehe sana kwa siku hizi mbili tatu sikuwepo.
Sawa.
Mkuu, nilikutana na yule mganga.
Ndio.
Aliniumiza sana.
Sawa.
Nilikuwa nafuatilia ile kafara yetu.
Sawa.
Akawa ameniumiza.
Ndio.
Nisamehe sana mkuu wangu.
Sasa mimi nadhani hilo swala la kafara kwanza tuliache. Maana kafara kwa sasa sio muhimu sana. Tuna jambo moja liko mbele yetu, na hilo jambo ni jambo gumu sana. Kitu kinachotakiwa, nadhani una kumbukumbu, yule kijana tuliyemkamata na kumzika, tukawa tumedai siku 3 atakuwa amefufuka na kuwa kiumbe cha kazi cha kutufanyia kazi. Bahati mbaya akaja akamuiba yule mganga Mwaide, kaenda kavuruga vuruga mipango zetu huko. Nimekuja kumchukua yule kijana baada ya kumuiba kule, nikampeleka kumutengeneza nikiwa na binti yangu Mwasiti. Cha ajabu, kiumbe nilichokuwa nategemea kitakuwa hakikuwa hicho. Akabadilika kawa bonge la joka, anameza watu kiasi kwamba ukizubaa kidogo tu anakuchakira chaki na kumeza. Maana hiyo inatakiwa tumtengenezee mazingira ya kumubadilisha kutoka kwenye umbo la joka na kuwa kiumbe tunachokitaka. La si ya hivyo atamaliza watu. Na sasa hivi semeni kitu unachotakiwa kuwa nacho makini. Ukimwona yule kijana usisogee sogee mbele. Akibadilika tumeondoka, hana mwesekelezo. Mimi mwenyewe alinikosa kosa, akawa nakuja binti yangu huyo akasepa, nikabaki mwenyewe. Piga nguvu zangu, naona hamna hapa, ni kuondoka. Nikalala mbele, ningechelewa chaki angetupia, nisingekuwepo. Kwa maana hiyo niweke akilini, na baada ya hapo tutakutana tena tulijadili kwa upana. Kafara chana nayo, tumpambanie huyu kiumbe. Ikiwa hivyo tu tumefaulu. Na sawa, nadhani tuondoke, si ndio? Basi twende.
Roho za mababu zisimame nasi leo.
Keni.
Hey, Mbadu.
Vipi babu?
Fresh.
Shwari. Bi mkubwa jambo?
Ya, wazima huko nyumbani. Wasikia sasa mwanangu nikupangilia kodi Mbadu. Kuna maneno fulani hivi mtaani humu anakuwa anayazungumza kuhusu kwamba wewe ni mchawi. Mwanangu nakuwa na mind kiusema ukweli, lakini ni ile tu mwanangu naamua kutolea.
Sikia sasa Keni. Hivi unajua hata mimi mwenyewe hii hali sijapenda kuwa nayo. Sawa. Na mpaka muda huu mimi najiuliza sijui nani atanisaidia sasa, maana kijiji kizima wanatamka maneno mabaya kuhusu mimi, kama mimi nimekuwa mchawi. Yeah. Kikweli inaniumiza sana mimi mwenyewe, sio kama napenda eti. Yeah. Nitasaidiwa na nani sasa?
Mbadwe, tulia nikwambie kitu. Sisi tunakuelewa vizuri mbale maskani na tunaelewa life lako likoje. Kwa hiyo maneno ya wakosaji hayo achana nayo. Kitu kingine sasa, ukitoka hapa hivi nenda katulie maskani. And usiamini mtu aina yoyote ile tofauti na dada yako. Nasikia eh? Na kingine, ukipata nafasi njoo maskani kule hivi, kuna baadhi ya mambo fulani hivi tutete.
Haina noma. Sikia sasa. Kamsalimia na shemeji yangu. Si unaelewa?
Imeisha hiyo.
Eti eh. Haina shida.
Da. Singeweza kumwambia kabisa habari za bi mkubwa. Maana yake singeweza kuzuia hasira zake.
Sema nini? Atakuja maskani.
Roho za mababu zisimame nasi leo. Keni nimesimama kusaidia watu. Nguvu hizi si zangu, ni zawadi ya juu. Zamani nilikuwa mhuni wa mtaani, lakini leo nasimama kulinda maisha ya wengi. Nilitembea gizani bila njia wala mwanga, lakini sasa roho imenipa wito wa kusaidia. Kijiji changu kinaniita, kinahitaji amani, ndiyo maana nasimama bila kuogopa vita. Hey, Mola, jalie mama yangu arudi tena katika hali yake. Mambo yanazidi kuwa magumu, lakini roho zinanipa nguvu. Simama Keni, simama imara, linda amani ya kijiji chako. Simama Keni, simama imara, nguvu za mababu ziko nawe.
Oh, mpenzi, leo umeamua kunisurprise kabisa. Yaani umeamua kukaa njiani kabisa kunisubiri.
Asijua baby, nilikuwa natokea huku, nikataka nielekee huku kwenu. Lakini nilivyokuwa nafikiria hivi nikakuona kwa bahati nzuri unatokea huku juu. Nikaamua nikusubiri.
Sawa bana. Najua tu hayo mengine unazunguka zunguka, lakini mimi nakuelewa. Unajua kabisa hii mida bado lazima atapita hapa. Haya, nipange sasa.
So unajua baby, nimekumisi.
Hata mimi nimekumisi sana. Lakini mimi nipo naelekea kwa mdogo wangu mara moja. Si unajua na siku nyingi sijaonana naye.
Baby, ngoma basi twende kwanza nyumbani kwangu.
Hapana, mimi siwezi. Hebu utanisamehe kweli kwa leo. Niache tu bana niende kwa mdogo wangu.
Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa nizaganarerangasa. O Mungu shota niwona kanderua. Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona kandesekwa. Nakupeleke.